Tunakumbuka tarehe 22 mwezi Aprili kazi hii ilipoanza, hasa viongozi wetu wakuu marehemu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Sheikh Karume walipokuwa na fikira hizo pana, na mwisho wa siku ni kwamba wakaamua kusaini hati ya makubaliano. Tushukuru viongozi wetu hawa walisaini hati ya muungano, lakini jambo hilo lilienda sambamba. Ilipofika tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 1964, vyombo vyetu vinaosimamia swala zima la kutunga sheria, wakati ule Baraza la Mapinduzi na bunge lililokuwa kipindi kile Bunge la Tanganyika, waliridhia swala zima makubaliano ya muungano wetu huu. Kwa hiyo safari ilikuwa njema sana. Baadaye sasa ikatungwa sheria namba 22 ya mwaka 1964. Bahati nzuri sheria ile ilisainiwa na kuridhia. Sasa itapofika tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1964 ndio iwe siku rasmi ya muungano wetu. Ndio maana leo hii tunapoadhimisha, tunapoelekea katika tarehe 26 mwezi Aprili kuadhimisha miaka 60 yetu ya muungano. Jambo hili na kipindi hicho kilikuwa kinaonyesha kwamba muungano wetu ulikuwa unaitwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hakika safari hiyo ilikuwa ni ndefu sana kwa sisi wa Tanzania, na hasa sisi vijana ambao wengi wetu tumezaliwa baada ya muungano huu. Tuna kila sababu ya kujivunia, kwa sababu Mheshimiwa Rais, wengi hapa leo sasa ni Watanzania kamili. Hii ni faraja kwetu kubwa sana, lakini tunaona kwamba muungano huu ulisababishwa hasa na ujirani wetu tuliokuwa nao maeneo yote mawili, na ndio maana hapa utakuta watu wa Makunduchi, ukienda kule Dar es Salaam kuna sema inaitwa Kunduchi, yote ni yale yale. Sisi wote tumeungana kwa ukaribu, ndio maana ilikuwa ni sababu kubwa ya muungano wetu. Lakini urafiki wetu wa damu na udugu wetu, ambao jambo hili limesaidia sana swala zima la mchakato wa muungano wetu. Lakini lugha yetu ya mawasiliano, lugha ya Kiswahili, ambayo imesaidia sana katika kuhakikisha kwamba sisi tunaweza kuungana. Lakini wakati ule vyama vyetu vya ukombozi TANU na ASP ambao vilikuwa na urafiki wa kudumu kwa muda mrefu, ambao imesaidia sana mchakato wa kuungana kwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi wa Tanzania kusema kwamba kiuchache tumefarijika sana katika mchakato wa muungano huu. Mheshimiwa Rais, mimi hapa nimepewa fursa ya kutoa, sisi Wazaramo tunasema hii kingirambago tu, yani maneno kwa ufupi ni kwamba tuna kila faraja, lakini kubwa Mheshimiwa Rais ni kuhakikishie tumetengeneza kitabu maalum cha muungano, ambao kitabu hichi leo kimepata ithibati kutumika katika elimu ya sekondari. Vijana mbalimbali, na ukipita katika website ya ofisi ya Makamu wa Rais anaweza akapitia mchakato mzima wa kupata historia kubwa sana ya muungano. Lakini kazi hii leo Mheshimiwa Rais unazindua, lakini tunaenda na mchakato wa kuhakikisha miradi tunaifungua katika maeneo mbalimbali, lakini sio hivyo mpaka siku ya kilele. Lakini tutakuja na jambo lingine la uzinduzi wa kitabu kingine cha swala zima historia ya miaka 60 ya muungano. Kwa hiyo hili ni kubwa sana ambayo tuna kila faraja Watanzania wataweza kujifunza. Naomba niwaombe, pitieni pale, kuna vitabu ambavyo vina vipeperushi vinaozungumza historia ya muungano kwa lengo la kupata ufahamu wa kina.